Kwa majina naitwa Jordan Walter, ni afisa mtendaji kata Kisiwani. Swala la mabadiliko ya tabia nchi kwenye WDC ni kwanza ni agenda ya kudumu kwenye mazingira, na ili tumeliona katika maeneo yetu kwa sababu maeneo mengi yameharibika. Tuna mkakati na mipango ambayo tumeifanya. Kuna maeneo ambayo kila vijiji yametengwa kwa ajili ya upandaji wa miti. Vile vile tuna sasa hivi kuna taasisi ya NGO ambayo iko pamoja na sisi ya Matanyoko, inatoa miti ya vivuli, matunda kwenye taasisi na wananchi pia bure. Hivyo hivyo pia wanatoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira na vile vile juu ya mabadiliko ya tabia nchi elimu. Kwa mfano wanawaambia nini faida ya miti ya matunda pale ambapo hali sio nzuri, na vile vile miti ambayo inaweza kuwa pia ni chakula kwa mifugo. Kwa hiyo pia wanapata hizo elimu pia na utunzaji wa mazingira. Kuhusu hayo mabadiliko ya tabia nchi na pia inaathiri kipato cha watu, kuna mkakati huko wilaya nzima ambapo kuna baadhi ya wananchi wamejitolea kuwa na mashamba ya viazi vile vya lishe. Pia eneo la serikali tumetenga eka 2 kwa ajili ya kwenda kupanda viazi lishe na kama mbegu kwenye mbegu kwa wale ambao watahitaji, kwa sababu ni vitatumika kama lishe. Vile vile elimu pia nayo inatolewa juu ya kilimo hifadhi, ambapo hicho ni kilimo kinahifadhi mazingira na kinachokuwa na ustahimilivu. Hayo yote tunayafanya kushirikiana na ofisi ya afisa kilimo na pia vile vile kutembelea vikundi vidogo vidogo kuhamasisha shughuli hizo za utunzaji wa mazingira na pia elimu juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi wa hususani wakulima pamoja na wafugaji. Tuanze kwa wafugaji. Wafugaji wamekuwa na mwitikio mdogo wa kupata elimu, ila kuna wale ambao walikubali na kufika kwenye ofisi na kupata elimu, walikubali kupunguza baadhi ya mifugo yao ili wasiweze kupata hasara na wafanye shughuli kidogo ya kilimo kwa ajili ya chakula chao pia na mazao yale ambayo watakayoyapata ya kwenda kwenye kulisha, zile malighafi zinazobaki zinabaki kama chakula kwa mifugo yao. Pia vile vile wakulima pia nao wameambiwa, tumewapa elimu ya kuwa kwenye vikundi na kuweza kulima mazao yale yenye tija kutokana na eneo husika ili waweze kukabiliana na hii hali ya tabia.